Mimi naitwa Dr. Johannes Lembulung Lukumay, mkuu wa taasisi ya SEDA. Leo tuna warsha ya kumalizia strategic plan ya SEDA ambayo tuliandaa mwaka 2002 hadi mwaka 2007. Lakini mwaka jana 2023 tulitaka tena kurudisha SEDA katika malengo yake ya awali ambayo ni elimu kwa watumishi wa sekta ya afya, kuendeleza watumishi wa sekta ya afya wale wanaopata uongozi katika mambo ya leadership, management and governance, lakini pia tafiti na kufanya ushauri elekezi kwa ajili ya kutatua matatizo mbalimbali ya sekta ya afya. Hii inatufanya tubadilishe kidogo strategic plan yetu kwa sababu ya kuimarisha hayo malengo. Shirika la Afya Duniani WHO liliamua kutusaidia kifedha kuhakikisha kwamba hii workshop inafanyika, ambayo imeweza kuleta wadau mbalimbali, profesa kutoka Chuo Kikuu cha Muhimbili, kutoka Nelson Mandela, kutoka WHO na watu wengine wadau mbalimbali. Kwa hiyo tukifanya hii strategic plan, tuna develop kitu kinachoitwa business plan. Yale malengo yote ambayo yalikuwepo kwenye strategic plan tunapeleka kwenye business plan ambayo tunaita deliverables. Lakini pia nichukue tu nafasi hii kushukuru kwa niaba ya Wizara ya Afya, kushukuru Shirika la Afya Duniani kwa niaba ya Wizara ya Afya, hasa waziri wetu wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kutusaidia kuwezesha workshop ifanyike. Kwa hiyo tunashauri kwamba kila kiongozi anayeteuliwa anakuja SEDA kwa ajili ya kupata mafunzo ya leadership, management, governance na customer service. Na pia kwa kuwa sasa hivi chuo hiki cha SEDA ndio kinafanywa kuwa Center of Excellence katika mafunzo ya leadership, management and governance, tutaimarisha huduma hizo kwa sababu wataalamu tunao wa kutosha, sababu tuna outsource wengine ambao wana taaluma mbalimbali kuhakikisha kwamba washiriki wa kozi mbalimbali wanapata elimu stahiki.
Kwa majina naitwa Agustini Msonge, ni daktari na mkufunzi hapa SEDA, lakini pia ni makamu mkuu wa chuo utawala, fedha na mipango. Tuna mafunzo, tuna warsha ya siku 4 hapa kwetu chuoni SEDA, ambapo tuna wadau mbalimbali chini ya ufadhili wa WHO, tukiwa na Wizara ya Afya, lakini pia TAMISEMI na wadau wengine kutoka vyuo mbalimbali, Muhimbili, Chuo Kikuu cha Muhimbili, Chuo Kikuu cha Mzumbe, lakini pia taasisi ya tafiti ya Ifakara, ambapo tupo kwa ajili ya kupitia mpango mkakati wa miaka 5 wa chuo chetu, tuone wapi kuna mapungufu na wapi kuboresha katika kukidhi hasa ile tunasema core function, majukumu sahihi ya chuo chetu cha SEDA, ambapo jukumu kubwa zaidi ni kuhusu elimu ya walimu wa afya, ambapo tunayatoa mafunzo mbalimbali hapa kwetu chuoni SEDA. Lakini pia tuna kuhusu tafiti kwamba tunafahamu serikali imewekeza sana katika vitendakazi, lakini pia sasa hizi inajaribu kuboresha kwa kiwango kikubwa tu kuhusu watendaji kazi, kwa maana ni wafanyakazi wenyewe wahudumu wa afya kupitia mafunzo mbalimbali ili kuweza kuwaimarisha. Kwa hiyo sisi hapa SEDA tunatoa mafunzo ya namna hiyo, ambayo pia tunaangalia sasa ni kwa kiwango gani tunaweza tukatumia tafiti kuweza kujua tunatoka, tulikotoka, tulipo na tunakokwenda katika kutoa huduma bora na sahihi za kiafya. Lakini pia tunatoa ushauri katika taasisi mbalimbali, vyuo pamoja na vituo vya afya katika kuboresha huduma zote za afya nchini. Lengo kubwa ni kuongeza ubora wa huduma zetu, lakini pia kama tutakavyoweza, kadri tutakavyoweza kukuza ile tunasema life expectancy, uwezo wa kuishi au muda wa kuishi kwa binadamu, hasa sisi wa Tanzania. Kwa hiyo ndio kazi kubwa tunaifanya kwa ndani ya hizi siku 4 chini ya ufadhili wa WHO kupitia hiyo strategic plan ya kwetu na kutengeneza pia business plan katika kuboresha yote katika kuboresha afya.
To be taught to our people, especially the medical officer in charges, because those are not only medical officer in charge, but they need to have good leadership skills. Causes such as quality improvement, it is in line with one of our strategic objectives at the PO Large. We want to make sure that we provide high quality services for health, social welfare and nutrition. So I think after you have revised the strategic plan, and the good thing I see now we have strategic partners.
Kwa majina anaitwa Suna Hanti, ni mkufunzi katika chuo cha CEDA. Tuko kwenye warsha ambayo inahusiana na kutengeneza strategic plan ya chuo chetu pamoja na kutengeneza business plan. Mpango huu ni muhimu sana kwa ajili ya chuo chetu kwa sababu miaka ya nyuma kidogo chuo kilikuwa kime deviate kutoka kwenye malengo yake makuu ya awali ambayo ni kufundisha wakufunzi jinsi ya kufundisha wanafunzi pamoja na kutahini wanafunzi. Lakini pia chuo chetu kinafundisha mafunzo ya uongozi. Pia tunajikita katika utafiti na consultancy. Tunapenda sana kushukuru Shirika la Afya Duniani WHO kwa sababu wenyewe ndio wamefund hiki kikao kazi cha siku 4. Matarajio baada ya kumaliza hiki kikao kazi, tunategemea tutatoka na mpango mkakati ambao utaendana na CEDA mpya ambayo tunaitaka.
Role of CEDA in continue professional development of the staff of the Ministry of Health is very important to make sure they are fulfilling the duty and to make sure that the quality of the trainings are the best, so that we can close the gaps that we can address the gaps that were identified by the Ministry of Health in the Health Sector Strategic Plan and the Human Resource for Health Strategic Plan.
Lakini pia ni vizuri kuchukua nafasi hii kushukuru serikali ya Tanzania inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwekeza katika sekta ya afya karibu trilioni 6.7 kuhakikisha kwamba wanapatikana watumishi, miundombinu ya afya inabadilishwa inakuwa nzuri na kupatikana vifaa mbalimbali kwa ajili ya diagnostic. Ukiangalia mambo mengi yalifanyika kwenye hizo hela. Tumejenga emergency buildings 128 zimeshajengwa. Kuna kitu inaitwa digital x-rays 199 ambazo zipo, majengo 78 ya ICU. ICU ni ile emergency mahututi, huduma za mahututi. Lakini serikali pia ilinunua magari ya kubeba wagonjwa 727, vifaa vya kupimia magonjwa mbalimbali kama MRI, CT scan, digital x-ray zinapatikana katika hospitali zote za kanda katika nchi hii. Na ukiangalia pia kuna wodi za kina mama zimejengwa katika kila hospitali ya kanda katika nchi hii, na kuna zaidi ya bilioni 8 zimetolewa katika utaratibu au program ya Samia inaitwa Samia Super Specialist Program ambayo inalenga kuwafundisha zaidi ya madaktari 400 kwa madaktari bingwa. Kwa hiyo ni jambo jema watu kufahamu na